Na sasa tuelekee Nakuru ambapo mtu mmoja amesombwa na mafuriko katika eneo la Eveready, Nakuru Magharibi, kufuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo usiku wa kuamkia leo. Mvua hii ikisababisha hasara kubwa kwa wakazi wa eneo la Kaptembwa, kama anavyotuarifu Marian Nyambura.
Kijiji hiki eneo la Kaptembwa, Nakuru Magharibi. Janet Bosibori, mwanafunzi wa kidato cha nne, anakagua vitabu vyake vilivyosalia kwenye mkoba wake. Ni chini ya saa 24 tangu mvua kubwa kunyesha na kusababisha mafuriko, mafuriko ambayo yalisomba nyumba yao.
Sasa hiyo ya jana ilinistua mbaya sana.
Kuangalia vitabu ni maji, kuangalia matresi, kitanda imeanguka chini. Sasa hatuna amani, hatuna makao, kwa sababu sasa sina kitu chochote niweza kusoma, sina hata kitu yote tu, nimebaki na vitabu kidogo sana zilikuwa nimeenda nazo jana shule, hizo tu.
Mvua iliyonyesha jijini Nakuru Jumanne kwa zaidi ya saa moja ikisababisha maafa ya katekista wa kanisa la St Patrick's Ngata, Sami Maiyo, ambaye alikuwa anavuka barabara iliyofurika eneo la Eveready akitumia pikipiki.
Alipata ajali jana alipokuwa anatoka kazini Ngata, na tulifahamishwa kutoka WhatsApp group yenye tuliona picha ya pikipiki yenye alikuwa nayo. Nikakuja na watu wa nyumbani huko tukampata kama ameshaaga.
Mafuriko pia yakisababisha maporomoko eneo la Eveready, Nakuru Magharibi, kando kando ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret.
Kuna hizi fault lines nyingi hapa Nakuru ambayo maji yanaweza kuwa yanapita chini na haujui. Kwa hivyo naomba wananchi kama wanaweza, mtu akiona kitu chochote ambayo siyo ya kawaida ikitokea pale chini kwa mchanga, tafadhali utujulishe.
Maria Nyambura, runinga ya Citizen.